Hali hiyo imemlazimu mkuu wa wilaya Malinyi Mathayo Masele kufika kwenye kitongoji hicho na kukutana na baadhi ya wakazi wa eneo hilo, ambapo wakazi hao wakalazimika kueleza kwa uchungu kwa yale wanayopitia.
Na hili la kuja kuoga majumbani ya watu, ndio wanakuja wanatengeneza madawa yao wanaingia. Jamani, tunaathirika. Kesho kesho nakuta unaenda kwenye kipimo, bwana umeathirika wewe. Nimeupata wapi? Eh? Naomba mkuu wa wilaya kaulize kina, yaani angekwepo hapa angetambua kabisa na mganga wetu ni fulani anayetutuma kwenda kuoga madawa. Tunaumia.
Hatulali. Sisi sasa hivi tunaonekana hatufai ndani. Ukimpapasa mwanamke sema, ah, kwanza mimi nimechoka. Maanake kesha lalo na popo bawa. Vijana hawa waulize hawa hapa wote wameshaingiliwa. Huyo tuliyemkamata sisi tunamuita mwenyekiti wa popo bawa. Sasa yani saizi hatuna heshima hata kidogo ndani. Hatuna. Ukimpapasa mwanamke umekuta tayari kesha haribiwa asubuhi. Mimi hapo tukatengeneza nani? Hujui.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa sungusungu kitongoji cha Igoloka Pius Mbala amesema sungusungu kwenye kitongoji hicho amefanikiwa kumkamata popo bawa huyo ambaye anatuhumiwa kufanya matukio hayo. Pia ni binadamu mwanamume, jina lake limehifadhiwa, huku hofu kubwa ikiwa ni kuhofia kupata magonjwa mbalimbali yanayoambukizwa kwa njia ya kujamiiana ikiwemo virusi vya ukimwi.
Pia mnalizungumzia kwamba katika hali ya sasa hivi iliyopo ni hali ambayo mbaya kiasi kwamba kiafya, kama kweli watu hao wanafanya hivyo, maana yake ni kwamba tutakuwa na watu waathirika wengi, kwa sababu wanahamisha virusi kutoka kwa huyu na kwenda kwa huyu anavyotaka. Na hasa zaidi hawa dada zetu wakionekana wana huku mzigo namna hii, basi asema huyu jioni nitakutana naye huyu atafanya hivyo kweli. Hivi tuna uhakika kwamba tumzushii, tuna uhakika naye.
Kutokana na changamoto hiyo, mkuu wa wilaya Malinyi Mathayo Masele akizungumza na wakazi wa kitongoji hiki baada ya kufika mara moja katika eneo hilo, ambapo amewaomba wakazi hao kuwa watulivu na kwamba jeshi la polisi linafuatilia ukweli wa taarifa hizo.
Na mimi wakati nakuja leo nikasema sijawahi kuona popo bawa toka nimezaliwa, ngoja nipite kwenye kituo cha polisi. Nimepita pale nikawaambia nitoleeni huyu kijana mnayemuita popo bawa. Akatoka mtu ana sura yake, ana miguu yake, ana mikono yake, ana kiuno chake, anatembea, tena ni kijana. Niwaombe, lipeni nafasi jeshi la polisi, na sisi baada ya wiki moja tutakuja hapa kuambia tumesikia nini na hatua gani tunachukua.
Cleophas Idi, EATV, Malinyi, Morogoro.